Our goons.
Fundi wenu ameamua kusema goons ni wao, si ndio? Hmm? Our goons, eh? Sikia.
Hawa goons nimesema ya kwamba kuna
Na ujue hiyo si ati ni kuteleza. Hiyo tu ameteleza tu hivi akasema ukweli moja. Hiyo ni ukweli. Juwezi niambia ati Sifuna wanalipa goons.
Nimesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake bila amefanya. Vile tulimalizana na terrorists, tukamalizana na cattle rustlers, tukamalizana na criminals ambao walikuwa wanaharibu mali ya wa Kenya, pia tutamalizana na hawa goons. Kila Mkenya aweze kufanya biashara yake, aweze kufanya siasa yake, aweze kufanya maendeleo yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya ukosefu wa usalama.
Akae na hiyo magoons yake akitaka, lakini security tunachukua.
A few moments later.
Hawa goons nimesema ya kwamba kuna watu
We, ni mimi nilisikia vibaya ama nilisikia our goons mahali jana? Mumekubali sasa makosa. Nilisikia mtu amesema mahali mkubwa alisema our goons. Achani niwachanue. Kuna mtu alikubali goons ni zao. Kuna mtu mkubwa. Number one alisema our goons. Alikubali goons ni zao, alikubali. Sasa tuko sawa, walisema watawaondoa. Unajua mtu kama mtu ni wake akimwambia, kama mimi nilikuambia bibi yangu nitampeleka mahali, mjue hiyo ni sure bet. Sasa ukisikia mtu akisema our goons tutawakanya, mjue wataisha, wataisha sasa goons. Baba yenu amesema atawa goons wataisha sasa, wataisha wote. Achani niwachanue, ama amuku, ama ni mimi nisikia mambo yangu, ama ni mimi nisikia mambo yangu, nilisikia our goons mahali. Mungu ana confuse watu sana. Ngai angetua gũkũneana kũneanaga rũcinĩ thaa 2. Sikia. Ama ni mimi nilisikia vibaya mtu amesema hivyo? Hebu mniambie ama ni simu yangu ama TV yangu ilisema vibaya. Nilisikia mtu amesema our goons mahali na akasema atawanyamazisha. Anywho, mabundi wenzangu walikuwa State House, nĩmũkĩheirwo kanyamũ.
Fundi wenu ameamua kusema goons ni wao, si ndio? Hmm? Our goons, eh? Sikia.
Hawa goons nimesema ya kwamba kuna
Na ujue hiyo si ati ni kuteleza. Hiyo tu ameteleza tu hivi akasema ukweli moja. Hiyo ni ukweli. Juwezi niambia ati Sifuna wanalipa goons. Sifuna wenyewe wameweka deal tu wachangie siri, wanatoa wapi pesa ya kulipa goons? Sifuna anatoa wapi pesa ya kulipa goons? Eh? Goons ni hawa, hawa maguni hawa watu hawa. Hawa ndo wanajua hawa maguni. Unaona mpaka wameanza kuteleza midomo wanasema hawa goons. Mnaona midomo zimeanza kuteleza wanasema hawa goons. Mungu tunataka hivyo. Mchanganye, mchanganye mpaka atuambie siri yenye wamepanga. Haro.
Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko, kwa sababu na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto. Kama unaenda kwa maandamano unabeba mawe na sijui panga na marungu, wewe si mtu ya kuandamana, wewe tutakushughulikia, na hakuna tafadhali, tutakushughulikia. Wa goons sio wa, ni watoto innocent wanatumiwa na wanasiasa bankrupt mwenye hawana akili, anaenda anapanga fujo, anapiga watu, analeta hasara. So Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko, kwa sababu na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto. Yes, watafutwe, kwa sababu huwezi kuwacha mtoto yako nyumbani, unaenda kulipa mtoto ya mwingine, unampatia mawe, unampatia panga, rungu, aende apigane na watu wengine.
Why?
So sisi hatuamini kwa sababu hao goons ambayo wameumiza Wakenya hakuna amekamatwa. Unless serikali iseme, na niliona ni kweli rais akiwa State House alisema our goons. Sijui kama uliona.
Our goons, nimesema hawa goons.
Alisema our goons, which is true. They are ni goons yake. If it is true, the president can confirm that goons wake amewambia wawache vurugu, tutafurahi.
Sema sasa anataka kupigana na goons ambao wametuletea shida kama hii. Na hawa sio goons wa kawaida. Hawa ni goons wanaitwa police goons. Mimi nataka nimwambie William Ruto, there is no way as president of the Republic unaweza kusimama na utueleze utamaliza hii shida ya goons wakati one of the senior most politicians around, actually in the highest decision making organ of the republic, the cabinet of the Republic of Kenya, there sits a cabinet secretary for goons and coordination of national terror. Hiyo ni uongo. Kama unataka tuamini unataka kupigana na goons, utaanzia na Murkomen. Kama hujatoa Onesmus Kipchumba Murkomen, tunajua hakuna siku hata moja utakuwa unataka kuondoa hawa goons, kwa sababu yeye ndiye waziri wa wahuni.
Hao wenye sitaki mkimbie vijana. Sitaki mkimbie, mawe ikirushwa, chukua hiyo mawe, rudisha penye imetoka. Sitaki ukimbie. Tunaelewana vizuri? Hatutaharibu hii rally kwa sababu ya goons. Hao goons wacha tutadeal nao hapa siku ya leo. Sawa sawa?
Wako wapi hao goons? Unless serikali because iliwaleta imewambia muache goonism. You see, which confirms kama wakiwacha tutajua kabisa ni serikali iliwalete, kwa sababu ni kusema amesema goons hakuna. So sisi hatuamini kwa sababu hao goons ambayo wameumiza Wakenya hakuna amekamatwa. Unless serikali iseme, na niliona ni kweli rais akiwa State House alisema our goons. Sijui kama uliona, alisema our goons, which is true. They are ni goons yake. If it is true, the president can confirm that goons wake amewambia wawache vurugu, tutafurahi. Na ndio nimesema leo, wacha watoe statement, waseme either hii goons wakamatwe wapelekwe kotini, Wakenya waone wameenda kotini, ama rais aseme walikuwa goons wetu, we have demobilized them, then Kenyans will be okay. That's why I'm asking.
Siku moja Kimani Ichung'wah aliongea live on radio na akasema kwamba, on TV actually, akasema kwamba politicians wote wako na goons wao. Na alisema kwamba mnajuana, hawa ni goons wa Martin, hawa ni wa Mwenda. Wewe uko na wako.
Hiyo utatafuta Kimani Ichung'wah muulize. He doesn't speak for me. Mimi I don't have goons. So yeah, he cannot speak for me. I've never had goons. I have no reason to have them. Mimi goons wananipiga. Nimepigwa zaidi ya mara 24. So nikiona hii kijana ya Ruto akisema ati sisi ndio tuwenye goons, sisi ndio tumepigwa, we have been victims. Sisi hatuna goons, hatuna haja naye. We are law abiding citizens. Sisi ni watu ambao tunafuata sheria ya Kenya. But hiyo naweza tafuta yeye muulize.
Wakenya, mnataka kujua goons zilikuwa za nani? Msikize, ndiye huyu hapa.
Hawa goons, nimesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake.
Oh yes, amesema hawa goons, hawa goons. Anyway, tunakwambia namna hii, go and weed out all those goons yenye mlikuwa mmeplant kila mahali. Yes, nonsense.
Ile maneno nilisema jana, nimesema juzi, ya kupigana na magenge na wahuni na goons wote, hiyo sio story ya Nairobi ama sio ya Ol Kalou ama ya Kisumu, ni sehemu zote za Kenya. Jana tumefanya kazi hapa Nakuru, wakora karibu 20 wameshikwa, na mmoja wao alijaribu kupiga polisi na akakutana na sheria ile kali. Mimi nataka niseme ya kwamba maneno yenye tunasema sio matamshi bure. Kupigana na magenge tunaendelea kufanya hivyo. Pia huko Busia, kazi ambayo polisi wamefanya wiki hii, tumeweza kushika watu karibu 20 ambao wamehangaisha wananchi pale Busia. Ile operation imekuwa ikiendelea huko Kitale.
Tulishika vijana karibu 50 kule Kitale. Ile operation inaendelea Nairobi. Hiyo operation sio ati ni kazi imeanza saa hii, imeanza na inaendelea, na tutahakikisha kwamba goons na gangs wameshukuliwa kwa Kenya mzima. Wale wanavamia mashamba ya watu, wale wanavamia biashara ya watu, wale wanafanya kuvamia mikutano ya kisiasa. Nimesema kwamba hakuna mkutano ya kisiasa tutakubali tena magengi na wahuni waingie kuharibu. Kila mmoja ako na haki Kenya kufanya mkutano yake ya kisiasa, kama ni wa opposition ama ni wa serikali ama wote ni wa serikali wawili, tunataka kila mmoja afanye mkutano yake vile inafaa. Ile maneno ilifanyika Kuresoi North hapa lazima ikome. Ile maneno mengine yote ya kisiasa ambayo watu wanapigana, tumesema lazima ifanye nini? Ikome. Na Inspector General wa polisi mwenye ako hapa, Bwana Douglas Kanja, ako na nguvu, ako na uwezo, ako na tajriba, na nimemwambia ya kwamba ako na support ya wizara kuhakikisha kwamba tumepigana na wahuni Kenya mzima.
Kama unajua tu wewe ni goon na unajua tu ulienda kwa church na unajua tu vizuri sana ulikuwa kwa ile mbogi yenye ilikuwa inasema mheshimiwa alikuwa ametupromise thao mbili, twende pale All Saints Cathedral, jipeane. Ni kubaya watu wangu. Najua magoons hawaonangi news, mi najua magoons kuona news hiyo ni noma. I can assure to you hautalala usingizi. Wenzenu mmetajwa nyinyi wote mnaenda kushikwa. So kama unajua uko hii Nairobi, jipeleke tu shago kama unataka amani. Na kama hutaki amani, watu wangu, wewe jua lazima kitakuramba. Hata polisi wamechoka na magoon. This time round hata maafande wamechoka na magoon. Wanasema magoon wana take over kazi yao kulinda mheshimiwa. How? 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 It can never happen. Again, kwa hiyo video mnaonekana mkipiga nani? Mkipiga karao. So ni kuonyesha mmedharau mpaka huyo Mr. Inspector. Ni kubaya magoons. Mshikwe mkae.
Kwa wale mnafuatilianga news vizuri tu, mnakumbuka wale watu ambao wanavaa masks wenye walikuwa Ol Kalou by election? NTV unmasked them. It was seen ama iligundulika kwamba those men who wear balaclavas or balaclavas are actually working in the government. They are working under PSS and CSS. Kama haukuona hiyo investigative report ya NTV, tafadhali enda ifuatilie. Now, a few days later, the president, our most honorable president, is now telling us that we have to really be serious in capturing and dealing with the goons. Now, the president has never mentioned goons before. Na kama alimention, it was just in passing. But juzi niliona sahi anasema with a lot of authority kwamba we have to fight goons and that people should be allowed to attend rallies. Wenye wako na agenda waweke yao, wenye hawana agenda wakubaliwe pia wa hold rallies zao. Trans Nzoia na Bungoma, sijui kama kulikuwa na goons. Hey, goons. I've been waiting to hear that kulikuwa na watu na miini waliattack timu ya Sifuna. Sijasikia. Now you and I can connect the dots and see who actually was paying the goons and the men in mask, the balaclavas. It's not difficult. Hii si Uganda bwana, hapa sio Tanzania, hapa ni Kenya. And Kenyans don't joke with information. So saa hii rais ameungana na sisi kusema no goons. So tukienda rally, enda rally yako, fika mapema, kaa pale, shangilia mtu wako. Watu wa Wantam oye! Rais ni mmoja. Miaka ni 5. Jina ni Sifuna. Thank you.